Walimu wa michezo wa shule za msingi mchanganyiko mkoani Dodoma wameshauri kufanyika mara kwa mara mabonanza ya michezo ya aina mbalimbali ili kuleta hamasa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wakizungumza na Sauti Yetu TV, walimu wa michezo hiyo ya mpira wa miguu sambamba na mpira wa wavu wamesema ni muhimu serikali ikaweka mkazo katika mabonanza na matamasha mbalimbali ili kukuza vipaji vya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Naitwa Mwalimu Mpina kutoka shule ya msingi Chinangali. Tamasha hili ni zuri kwa kweli. Kwanza linawasisimisha watoto, linaibua vipaji, lakini pia linawafanya kujumuika na wenzao katika mazingira yote, kutengeneza urafiki fulani. Hawajioni kwamba ni maalum sana. Unajua kuna ile tabia ya watoto kujitenga, sisi tuko namna fulani, lakini hii inafanya jioni wote wamoja, na ukishafanya watoto wote wajioni wamoja, unarahisisha hata ile hali ya ujifunzaji.
Wakielezea furaha yao, wanafunzi hao wamesema kimsingi wao wana ndoto kubwa, hivyo wazazi wanapaswa kuwapa fursa ya kujitokeza katika mabonanza hayo ili kukuza ufanisi wa vipawa vyao zaidi. Wanaeleza baada ya kumalizika bonanza hilo maalum lililoandaliwa na Special Olympic Tanzania.
Anza.
Mimi naitwa Steven Bernard Moshi, natokea Moshi. Jina langu Bless, jina langu la nyumbani Bless. Kwa hiyo
Unasoma darasa ngapi?
la pili
Darasa la pili.
wanasema tu vizuri.
Unaomba wakuruhusu muwe mnacheza cheza.
Eh, eh, eh.
Eh? Hawakuzui nyumbani?
Daniel Joshua Msemwa.
Unasoma darasa ngapi?
72.
Shule gani?
Kisasa.
Kisasa.
Ndio.
Wazazi unawaambiaje kuhusiana na michezo?
Juni.
Eh?
Juni.
Uwaambie wazazi waturuhusu, yani unawaambiaje wazazi kuhusiana na kuruhusu kuhusiana na michezo?
Na kuhusu kama lobu bonanza wazazi ruhusu.
Wewe ukimaliza masomo unataka kuwa nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Ah, kabisa. Hebu kidogo ubiri kidogo neno la Mungu hapa tusikie kidogo. Kidogo tu.
Kuomba.
Omba kidogo tuombe, omba kidogo.
Baba bariki, ombea nini?
Eh?
Ombea nini?
Haya, ombea kuhusiana na michezo. Michezo kwamba iwe yaani michezo kwa watu wenye mahitaji maalum. Ombea michezo.
Baba bariki wataji wa sita nyingi na watu wengine. Amen.
Kwa upande wa matokeo, tukianza na mchezo wa mpira wa miguu ni kwamba shule ya msingi Kisasa wameifunga bila huruma timu ya shule ya msingi Mlezi. Pia shule ya msingi Mpunguzi wamefungwa na shule ya msingi Chinangali West kwa bao 3-0. Baada ya mpira wa miguu kuchezwa, mchezo mwingine uliofuata ni mchezo wa mpira wa wavu, na hii ilikuwa ni kwa wanafunzi wote na walicheza mchanganyiko. Sambamba na hayo, mkurugenzi wa Special Olympic Tanzania Bwana Charles Reis amesema serikali inapaswa kuongeza vitengo kwa wanafunzi wenye uhitaji maalum, nao wahusishwe kwa asilimia kubwa ili kukuza vipawa vyao zaidi. Mkurugenzi anaeleza.
Kwa jina naitwa Charles Reis, ni mkurugenzi wa Special Olympics Tanzania. Sisi tunafanya michezo na watu wenye ulemavu wa akili. Tuna programu nyingi katika hiyo. Mojawapo ni programu ya upimaji afya za wachezaji. Hivyo tuna programu ya michezo jumuishi. Kama nakumbuka juzi na jana tulikuwa katika masuala ya afya. Juzi tulifundisha wazazi watoto wao wenye ulemavu wa akili masuala ya afya, jinsi gani wanaweza wakawakinga watoto wao na magonjwa mbalimbali, lakini vitu gani ambavyo vinasababisha watoto wazaliwe na ulemavu wa akili. Lakini jana tukapata bahati kuona sasa upimaji, mtoto akapimwa katika maeneo manne, akapima katika afya ya kinywa, pima katika macho, lakini vile utimamu wa mwili. Sasa leo tunamalizia sasa. Leo tumecheza mchezo jumuishi. Lengo la mchezo jumuishi ni kuwafanya wale ambao wana ulemavu wa akili wawatambue wale ambao wana ulemavu wa akili kwamba kumbe na wenyewe ni watu kama sisi, hatuna tofauti na wao. Kwa lengo kubwa hivyo. Tushafanya sehemu mbalimbali. Sasa tukaona jana na leo tuje Dodoma. Sababu Dodoma vile wateja wetu, tuje tuhamasishe kwamba jamani, Sasa dunia inaongelea masuala ya maisha jumuishi. Kwa watoto wetu tuwajumuishe katika masuala mbalimbali ikiwemo michezo. Maana nilikuja hapo muona sasa wananchi walivyoona, walivyokuwa wanaangalia wakashangaa, haya kumbe inawezekana. Unaona? Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa jamii, hasa wazazi, kwamba wasiwafiche watoto wenye ulemavu wa akili majumbani, wawatoe mashuleni. Kwa mashuleni pale kuna walimu ambao wamefundisha mambo ya michezo ya Special Olympics.
Nikiripoti michezo kutoka Sauti Yetu Online TV, jina langu naitwa Nazeri Mkude. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa Sauti Yetu Online TV.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.